Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mariana. Leo tutajifundisha jinsi ya kutambulisha mtu. Kuna picha na picha hii ina watu watatu, Pendo, Ruthu na Eliasi. Tazama, Pendo na Ruthu wanazungumza. Ruthu anamkua Pendo. Mambo vipi Pendo? Naye Pendo anasema poa sana Ruthu. Haya, Ruthu anafuatiliza. Unamjua Eliasi, mume wangu? Naye Pendo anasema hapana, simjui. Kisha Ruthu anamtambulisha na kumwambia yule ni mume wangu Eliasi, yani yule pale nyuma. Haya, na Eliasi anatazama Ruthu kisha anamwambia hujambo Pendo, nimefurahi kukutana nawe. Unapomtambulisha mtu kuna hatua tatu. Kabla ya kumtambulisha mtu, unapomtambulisha mtu na majibu ya kumtambulisha mtu. Tazama, kabla ya kumtambulisha mtu utamweleza mtu fulani, unajua Bwana Eliasi, Bibi Pendo, Bi Mariana, ndugu yangu. Je, unamjua mke wangu? Je, unamjua mume wangu? Unamjua mchumba wangu? Je, mimi mwenyewe unanijua? Unaona? Kisha unapomtambulisha mtu utamwambia ninamtambulisha Pendo sasa hivi mbele yako. Haya, ninatambulisha Pendo mbele yako. Tazama, huyu ni mke wangu. Unamtambulisha mke wako. Hapa ni jirani yangu Bi Mema, mtazame hapa. Haya, majibu ya kumtambulisha mtu. Mnapoonana na mtu utamwambia nina furaha kukutana na wewe au nimeridhishwa kukutana nawe. Haya, ningependa unieleze jinsi ya kumtambulisha mtu mwingine mbele ya rafiki yako. Je, unapokutana na mtu fulani na angependa kutambulisha mtu mwingine, utamwambia vipi? Niandikie hapo chini katika sehemu ya maoni na nitasahihisha baadaye. Kwa heri.